Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mtangazaji wako naitwa William Goba. Leo nimekuletea kipindi kizuri kabisa. Kipindi hiki kinaenda kwa anwani ya tabia tano ambazo zitasaidia kuondoa msongo wa mawazo haswa kwa Muislamu. Tabia tano ambazo zitasaidia kuondoa msongo wa mawazo haswa haswa kwa Muislamu. Msongo wa mawazo ni ugonjwa ambao umekuwa ni maarufu sana dunia nzima kwa miaka hii ya hivi karibuni. Watu wengi sana, asilimia kubwa sana ya watu duniani hapa wanakabiliwa na msongo wa mawazo. Yaani in short ni kwamba hakuna mtu ambaye hana msongo wa mawazo. Sema tu hutofautiana. Kuna wengine unakuta wanakuwa na msongo wa mawazo mkubwa zaidi, wengine unakuta wanakuwa na misongo ya mawazo ambayo kidogo ni midogo. Sasa leo nimewaletea njia tano ambazo kwamba zitasaidia kuondoa au kupunguza msongo wa mawazo. Na kuna watu wanapata misongo ya mawazo kutokana na mahusiano yao, mahusiano kazini, au unakuta labda mtu amefiliwa na mpendwa wake kama vile mama yake, mke wake, mwanae. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa na msongo wa mawazo ambao unakuwa sasa yani unamtesa kwa muda mrefu. Sasa hapa leo tuangalie njia tano ambazo zitasaidia kujitibu wewe mwenyewe kutokana na msongo wa mawazo. Njia ya kwanza ni usomaji wa Qur'an tukufu. Usomaji wa Qur'an tukufu. Qur'an tukufu hii jamani ina ujumbe mzito sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake kuna aya mbalimbali ambazo zinatia moyo, zinatia nguvu, na pia kwamba zinaongeza imani katika nafsi yako. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani itakusaidia kuondokana na msongo wa mawazo. Lakini pia kwamba kwenye usomaji wa Qur'ani hapa unatakiwa uhakikishe kwamba wakati wa kusoma uwe unaelewa maana za aya zile. Kwa sababu yani wengi wetu yani kunakuwa na mtihani wakati wa kuelewa aya. Unakuta mtu anasoma tu lakini ile aya haijui tafsiri yake, maana yake ni nini zaidi. Kwa hiyo ni kwamba ili ukitaka yani Qur'ani ikusaidie zaidi katika masuala haya kuondoa mifadhaiko na stress katika akili yako, basi yani kwanza kabisa utakiwa ujue maana zile aya ambazo unazisoma. Au pia sometimes ujitahidi kwamba kusoma Qur'ani ambayo ina tafsiri yake kwa pembeni. Kwa hiyo itakusaidia. Kuna aya mbalimbali ambazo zinasaidia sana kutia moyo katika akili yako, katika mwili wako kiujumla. Kimfano kuna aya fulani, aya wadhuha, wadhuha au alam nashrah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hakika Kwenye uzito kuna wepesi. Unaona? Basi aya kama hizi hapo kwamba ukizisoma zinakupa moyo, zinakupa nguvu, mwisho wa siku zinakusaidia kupambana na huo msongo wa mawazo ambao uko nao. Njia ya pili ambayo itakusaidia mtazamaji kupambana na msongo wa mawazo na mifadhaiko ambayo imekupata ni kuswali. Ni kuswali. Kusimamisha swala. Kwanza kabisa ni jitahidi ni kuswali swala zote za faradhi, swala tano kila siku, jitahidi kuziswali. Anasema kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba hakika swala inamfanya mja ajiepushe na mambo ambayo ni maovu. Yeah. Kwa hiyo ni kwamba hata msongo wa mawazo pia ni jambo ambalo ni ovu. Kwa hiyo ukiswali hivi itakusaidia kujiepusha na misongo ya mawazo na mifadhaiko katika moyo wako. Lakini pia kuna hadithi fulani hivi inasema kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila akiona kwamba jambo fulani halijaenda sawa, labda limeenda tofauti na jinsi ambavyo alivyotarajia yeye, basi unakuta kwamba anaswali rakaa mbili za sunna kumwomba msaada Mwenyezi Mungu katika hilo jambo. Yeah. Kwa hiyo ni kwamba sasa pia ukiona kwamba kuna mambo yamekufanya yani uvurugike kichwani, yani umekuwa na msongo wa mawazo, umekuwa na stress, mifadhaiko ya kutosha, basi wewe jitahidi kuswali swala za sunna zile, kumtaka Mwenyezi Mungu msaada. Tia nia kwamba mimi hapa naswali rakaa mbili hivi, rakaa mbili hizi ili kwamba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia katika hili jambo ambalo linanisibu. Kwa hiyo pia kuswali ni jambo ambalo au ni kitendo ambacho kitakusaidia sana sana kwenye kuondoa msongo wa mawazo, kuondoa stress. Haya, tuangalie tabia ya tatu ambayo itakusaidia kuondoa msongo wa mawazo au kuondoa stress au depression. Njia ya tatu ni kuomba dua. Hapa kuna tofauti kidogo hapa kati ya dua na kuswali. Kuna kuswali na kuomba dua. Kuomba dua sio mpaka uswali, au sio? Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukaomba dua muda wowote, kwamba ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mitihani ambayo uko nayo, na kama mwenyewe jinsi ambavyo alivyosema kwenye Qur'an yake tukufu kwamba yeye Allah fa inni qaribu mujibu da'wata da'a idha da'ani, kwamba kwa hakika mimi nipo karibu kujibu dua za waja wangu wanapo niomba. Kwa hiyo tuombeni dua jamani, Tujitahidi yani kuomba dua kwa ajili ya matatizo yetu mbalimbali ambayo yanatusibu. Hii hapa itaweza kusaidia kuondokana na hiyo mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nayo. Kimfano Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna dua fulani maarufu sana ambayo alikuwa akiiomba sana wakati Akiwa katika mitihani mbalimbali. Anasema kwamba ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, kwamba ewe uliye hai, kwa rehema zako na kuomba msaada, na kuomba unisaidie. Kwa hiyo dua jamani ni muhimu katika kuepukana na stress na depression na misongo ya mawazo kama hiyo. Haya, tabia ya nne ambayo itakusaidia kuepukana na misongo ya mawazo ni kufanya mazoezi jamani. Waislamu tufanyeni mazoezi. Waislamu wengi sana tunapuuzia mazoezi. Lakini mazoezi ni muhimu sana katika miili yetu. Kwa sababu hata yani ukienda katika sira ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa na yeye pia anafanya mazoezi. Na pia kuna hadithi yake anasema kwamba wafundisheni watoto wenu kutupa mishale na kuogelea. Kwa hiyo kwani ukiangalia vyote hivi hapo ni kama mazoezi fulani. Kwa hiyo tujitahidini kufanya mazoezi ya viungo, kwa sababu ukifanya mazoezi mwili wako unakuwa strong, kinga yako ya mwili inakuwa strong. Kwa hiyo unaweza kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zina kukabili katika akili yako, ikiwemo stress. Yeah. Ukifanya mazoezi mwili wako unakuwa na nguvu kupambana na stress ambazo zinakusibu. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mazoezi mbalimbali kama vile kukimbia, kutroti ile, kucheza mpira, uinuaji wa vyuma au kufanya mazoezi kama ya nini ya martial arts kama vile boxing, ndondi, mazoezi ya ngumi. Unajua kimfano mazoezi ya ngumi, yaani hapo unapata faida mara mbili. Faida ya kwanza hapo inakuwa kwamba yani mwili wako unakuwa fresh, yani kinga yako ya mwili inakuwa strong, unaona. Lakini hapo hapo yani unapata skills, unapata ujuzi ambao kwamba utakuja kuutumia kujilinda dhidi ya maadui. Unaweza kaja vibaka na nini, unashangaa ni ukaweza kutumia martial arts zako, zile ujuzi wako wa kupigana, ukampiga kibaka hivyo. Kwa hiyo mazoezi ni moja ya kitu ambacho kinasaidia sana kuondoa msongo wa mawazo. Tujitahidi jamani kufanya mazoezi. Haya, tabia ya tano ambayo itakusaidia wewe kuepukana na misongo ya mawazo ni kutembea au kufanya utalii katika uso wa dunia. Kufanya utalii. Yaani Waislamu sisi jamani, Waislamu wengi sana yani kwamba tunawaza kwamba utalii ni kwa ajili ya wazungu tu peke yake, na sio Waislamu peke yao, yani kwamba yani Waafrika wote kiujumla, yani wao wanachofikiria kwamba utalii ni kwa ajili ya wazungu, lakini utalii ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana katika maendeleo ya mwili wako na maendeleo ya afya yako kiujumla, kwa sababu Muislamu kama Muislamu ukifanya utalii Ukiangalia vitu mbalimbali ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaviumba kama vile milima, miti, mito, wanyama, yaani akili yako ina refresh. Unaona? Unasema kumbe kweli Mwenyezi Mungu yupo. Yaani kupitia utalii, kwa sababu Allah anasema kwamba fasiru fil ardh, basi tembeeni katika ardhi, yani muangalie vitu mbalimbali ambavyo yeye ameviumba, ambavyo yeye amevifanya. Fasiru fil ardh na fandhuru, muangalie jinsi ambavyo alivyoumba. Unaona? Kwa hiyo kwamba mnatakiwa mtembee jamani Waislamu, muangalie vitu mbalimbali. Unaona? Kama vile milima, jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba milima, ilivyokaa, jinsi ambavyo mito ilivyoenea katika uso wa dunia, maziwa, unaangalia jinsi ambavyo viumbe mbalimbali vilivyoumbwa, wanyama, kama vile tembo na nini. Kwa hiyo kwamba vitu kama hivi hapo ni kufanya utalii, akili yako pia ina refresh, unasahau kidogo shida ambazo ulizokuwa nazo. Kwa hiyo inasaidia kupunguza stress katika akili yako. Kwa hiyo utakuta kwamba yani ukiweza kufanya vitu kama hivi hapo, yani kwa muda mrefu, consistently, mwisho wa siku unakuta hata stress zako zinapungua na zinapungua, mwisho wa siku zinapotea kabisa. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maudhui yangu kwa leo. Hizi hapo zilikuwa ni tabia tano ambazo zitakuwezesha kuepukana na msongo wa mawazo. Tabia ya kwanza ilikuwa ni usomaji Qur'ani, tabia ya pili ilikuwa ni kuswali, tabia ya tatu ni kuomba dua, tabia ya nne ni kufanya mazoezi, tabia ya tano ni kufanya utalii. Kwa hiyo hizi hapo ndio ambazo nimekuandalia. Tabia zipo nyingi sana. Hebu like hii video alafu comment hapo chini, uniandikie tabia nyingine ambayo kwamba unaona pia inafaa sana kwa Muislamu, ili aweze kuepukana na misongo ya mawazo na stress katika akili yake na katika maisha yake. Mwisho wa siku akawa ni mtu ambaye ni mwenye furaha hapa duniani na kesho akhera. Asante sana. Mimi ni mtangazaji wako naitwa William Goba. Asanteni. Assalamu alaikum warahmatullahi.